Tofauti, lakini wenzetu hawana shida kwa sababu wanajua tunafanya kazi ya nchi.
Tutasubiri nao mtaani, tutasubiri nao mtaani hao.
Baada ya kusema hayo, kama ambavyo viongozi wenzangu wamezungumza, lengo kubwa la ziara hii ni kuwahamasisha vijana kwa ajili ya ukakamavu, tukikaa tayari kwa ajili ya uchaguzi ambao tunaufanya mwaka huu, ambao kimsingi Chama cha Mapinduzi kina vibrate kwa sababu kinaona giza mbele.
Kubwa
Lakini nataka nizungumze mambo machache. Nitamleta Profesa J, naona mna hamu naye, hajaja hapa. Kule Mikumi yeye ameshaapishwa. Ameshaapishwa Mikumi kuwa mbunge wa Mikumi. Mnasemaje? Na nimshukuru sana mdogo wangu Ali Bananga, amesafiri usiku na mchana kutoka Arusha, na yeye ni diwani wa A-Town pale mjini. Bananga, nakushukuru sana kwa muda wako. Na waziri mkuu wa Mbeya mwenye mvuto kuliko Pinda, naye amesafiri kutoka Tukuyu, amekuja hapa kwa sababu anawapenda. Kama mnavyojua, asubuhi tulikuwa bungeni, nilipata nafasi ya kuchangia kidogo, lakini lengo kubwa tunalofanya kama mdogo wangu Sugu alivyosema, tumejitolea kufanya kazi kwa manufaa ya taifa hili. Na leo naomba niongee kwa kifupi. Naomba ndugu zangu wakazi wa manispaa ya Iringa, juzi niliongea Morogoro, wananchi wengi hatujui tofauti kati ya taifa, serikali na chama.
na chama na chama, yeah,
Watu wengine ukisema serikali wanaona ni taifa.
ni CCM.
Watu wengine wakiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaona kama ndio taifa.
Yaani unajua serikali ni CCM.
Naomba leo kwa dakika chache tutofautishe hivyo vitu vitatu. Chama cha kisiasa kama Chadema, kama CCM, TLP ni vyama ambavyo vinasajiliwa, vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, vikiwashawishi watu wake ili viweze kushika serikali kwa manufaa ya taifa. Kwa hiyo tofauti kati ya chama kimoja na kingine kwa haki na sheria zilizopo hakuna tofauti yoyote. Vyote ni vyama vya siasa ambavyo lengo lake kubwa ni kuwashawishi watu wake ili wanadi sera zao kwamba tutafanya moja, mbili, tatu kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo maslahi ya taifa ni mapana kuliko chama cha siasa. Maslahi ya taifa ni mapana kuliko hata serikali iliyoko madarakani. Kwa sisi ambao ni wachungaji au tunafanya mambo ya kanisani, dhehebu lazima liwe dogo kuliko ufalme wa Mungu.
Amen.
Dhehebu lolote ambalo halifanyi kazi za ufalme wa Mungu linapingana na kazi yake yenyewe. Kwa hiyo serikali yoyote ambayo haitekelezi maslahi ya taifa inapingana na misheni yake. Unaweza ukawa na serikali ambayo inahatarisha usalama wa taifa, na ndio maana hatuiti usalama wa serikali, tunaita usalama wa taifa, kwa sababu maslahi ya taifa ni mapana kuliko Chadema, maslahi ya taifa ni mapana kuliko CCM, maslahi ya taifa ni mapana kuliko Jakaya Mrisho Kikwete, maslahi ya taifa ni mapana kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo iwe chama, awe mtu binafsi, iwe serikali iliyoko madarakani, kama inatishia usalama wa taifa haifai. Kwa hiyo naomba niwaambie, kuna watu wanaipenda sana CCM wakizani ni wazalendo, na kuna watu wanaipenda sana serikali iliyoko madarakani wakizani ni uzalendo. Niliwahi kuongea bungeni, unaweza ukaipenda serikali iliyoko madarakani, lakini wewe mwizi, mwongo, tapeli, wewe unakuwa sio mzalendo.
Even polisi
Na unaweza ukaichukia serikali iliyoko madarakani kama ya CCM ambayo inaua tembo wetu, inahatarisha usalama wa nchi kwa kukumbatia katiba kama ni mali yake, ukawa mzalendo.
na hasira nao. Mimi mtoto wangu hajapata mkopo,
Na ndio maana ili wananchi mjue, katiba yetu ya Jamhuri
kanyimwa mkopo.
Jinadi kama tutakavyokwenda sasa, tunakuja na ilani ya uchaguzi. CCM wanakuja na ilani ya uchaguzi. Nguvu ya serikali yoyote inayokuwa madarakani inatoka kwenu. Nyinyi ndio mtakaoamua, na ndio maana sasa hivi ni wapole, wanakuja kuwabembeleza, kutaka tena muwape ridhaa. Kwa hiyo chama kinachoshinda maana yake polisi wanakitii hicho chama. Chama kinachoshinda maana yake sera zake zile zitatekelezwa wakati huo wameshinda katika kipindi cha miaka mitano mitano. Kwa hiyo wanakuja kwenu sasa kujibembeleza kwa maana ya kwamba muwape ridhaa. Sasa wakija hapa wakawaambia CCM ndio baba yenu, maana yake wanawadharau, maana yake wanaona kwamba hamjui haki zenu. Sasa kwa nini nasema hivi? Tunapozungumzia katiba si swala la serikali iliyoko madarakani, kwa sababu serikali huwa zinakuja na kuondoka, states comes and go, lakini taifa linabaki pale pale. Taifa letu hili tulikuwa na serikali ya kikoloni, ikaja ya Nyerere. Bahati mbaya tumekuwa na serikali ya chama kimoja, lakini ukienda Uganda kulikuwa na Idi Amini, ukienda Zaire kulikuwa na Mobutu Sese Seko, ukienda Afrika ya Kati kulikuwa na kina Bokassa. Kuna serikali za kidikteta, kuna serikali za kifalme na kuna serikali za kidemokrasia, lakini serikali haiwezi kuwa kubwa kuliko taifa. Tunapozungumzia mchakato wa katiba, lile sio swala la kiserikali, ni swala la kitaifa, kwa sababu katika taifa hili kuna watu wengine ni wanachama wa chama fulani, wengine sio wanachama. Kuna watu wengine ni watu wa dini fulani, wengine sio wa dini fulani. Kwa hiyo tunapozungumza taifa ni pana kuliko serikali. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi ni hatari kwa usalama wa taifa. Narudia tena, kama wewe ni usalama wa taifa hilo inayosema ambayo tunategemea mtende haki, serikali ya chama